Kwa kweli amenifanya nije hapa na nitakuja kusali tu. Halafu kitu alichonibariki kingine, huyu mtu ana injili. Na mimi injili ndio iliyonifanya badiliko. Injili, huyu mtu ni wa injili. Hapa sio mazingaombwe zingombe, kuna neno. Tumekula neno hapa masaa mawili, neno. Amen. Na kwa neno mbingu ziliumbwa. Kila kitu kitaumbwa kwa neno. Mume ataumbwa kwa neno. Kwa neno. Neno linavuta muujiza, sio muujiza unavuta neno. Neno linavuta muujiza. Zaburi ya 33 mstari wa 6, kwa neno mbingu ziliumbwa. Nenda mahali ambapo pana neno linathibitishwa na Biblia. Wakati anaeleza vitambali nibariki sana. Kuna watu wana kweli tunaona mpaka mitaani, sokoni anatambala, kila mahali anatambala. Hii hapa alifafanua vizuri sana kibibilia kabisa. Amen. Huyo mtu kimo chetu tunafanana hawa watu wana akili sana. Mimi amenibariki kwa neno. Hata mke wangu Dr. Rose leo ameenda kusali huko kanisani kwao. Mimi nimetoroka, hajajua kama nimekuja huku, nimetoroka. Toroka uje huku. Mtaelewana wakati wa kurudi. Amen. Usitoroke kwenda kwa mchepuko, toroka kwenda kanisani. Amen. Mimi nimetoroka, hajui kama niko huku. Nimechukua bajaji, ameendesha gari, ameondoka, mimi nimetoroka. Aliponionyesha upendo huyu mtu, aliteremka akanifuata mahali. Nikasema sio, kumbe nilisikia, leo namuona. Alifundisha somo hapa, mnamsikia. Nikamuona siku ile, akaububujisha moyo wangu, furaha, chemchemu ya furaha. Nikasema nitamtafuta sasa kwenda kusali nimsikilize. Na nimebarikiwa sana. Injili hapa ipo. Amen. Hapa pana neno. Kwenye neno tutastawi. Amen. Amen. Usifikiri Ayubu Mungu alimpenda kwa uvumilivu. Hapana. Wanaumwa wako wengi duniani. Mungu alipeleka sikio lake kwenye mdomo wa Ayubu asikie anasema nini. Bado liko neno. Ayubu sura ya 2 mstari wa 10. Katika mambo yote Ayubu hakumnena Mungu kwa upumbavu kwa kinywa chake. Mungu akanaweka sikio lake asikize bado unasema nini. Usiimbe tu chukua vyote niachie Yesu. Ukiibiwa simu kanisani uje. Ulitaka achukue nini? Achukue wigi? Toka.